Hii shida ya soko ya ngano imetuletea shida kubwa sana. Nimekuwa nikienda hizi ofisi zote za millers kwa wiki 2 sasa iliyopita, na ni kwamba tumevuna ngano na hawa wanasema ya kwamba ngano yetu ama ile ngano ambayo tumevuna, eti hao wako na ngano ingine nyingi kwa masto yao. Tukauliza kwa nini hizi ngano zimeingia, lakini nikaambiwa na Ministry ya Agriculture ya kwamba hawajaruhusu ngano yoyote ingilie, ama kama iko Mombasa tutafungia hawa huko mpaka kwanza wanunue gunia karibu 200 ambayo sisi tuko nayo katika kaunti yetu, 200,000, sorry, 200,000, 200,000 bags. Na hizo bags saa hizi zote ziko Narok County, ziko huko kwa mastores, wananchi wanataabika, lakini mimi niko na matumaini kwa sababu hata hii maneno nimepelekea president na president tayari ameambia hawa millers waje wanunue hiyo hiyo ngano, kwa sababu hawa millers wako na ukora, wanataka ati farmers wateseke ili warudishe bei iwe kidogo ama wateremshe bei, na hiyo tumekataa. Grade A tumesema ni 5200 gunia ya 90 kilogram. Hiyo ingine tutasema hakuna, kwa sababu hatuwezi kuwa tunafanya kazi nyingi kama hii sasa ambayo tunafanya kama county government kuwatengenezea barabara. Hao farmers wameenda kwa mashamba wametoka. Kama mwaka huu tumepata ngano nyingi sana, na bado tu tunashukuru Ministry of Agriculture. Waziri mpya ambayo sasa tumepata amenihakikishia ya kwamba hakuna ngano italetwa Kenya mpaka kwanza wamalize ngano yetu.